Wanakwambia huyu Max Nzengeli ni jini, wanakwambia jini.
Kwanza kama jini mimi siwezi kuzungumzia, nakubali yule jini. Maana kuna tofauti ya kubwa sana kati ya jini na nani? Na binadamu. Kwa hiyo yule kama jini is okay, sisi tutaendelea kwa binadamu.
Peter Banda, Simba wameachana naye. Kisugu, tuzungumzie hapa kwa Peter Banda. Amepewa mkono wa kwaheri kwenda sehemu nyingine kutafuta maisha nyingine, na tayari ameshatangazwa katika klabu yake nyingine siku ya jana. Kuondoka kwa Peter Banda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports. Vipi, maneno mengine yameanza, unamwacha Banda unamrudisha Miquissone kweli?
Kwanza Banda ni kijana mdogo, ni kijana ambaye ametumikia Simba kwa uweredi mkubwa, kwa nguvu kubwa za kujitolea. Moja, huwezi kutaja mafanikio ya Simba bila kumtaja Peter Banda. Lakini lazima tukubali kwenye mpira ni safari. Tulikuwa na Banda, kesho hatuko naye na kesho kutwa. Otherwise ndo football. Ni kijana ambaye tunamtakia heri na fanaka huko endako. Ni kijana alikuwa muhimu kwetu, lakini haya ndio maisha ya mpira. Kuingia na kutoka ni jambo la kawaida kwenye mpira. Kikubwa tu niseme kwa niaba ya mashabiki wa Simba, tumtakia heri na fanaka Banda huko aendako. Mataji ambayo walikuwa wanataka wayakamatie yamewateleza. Nani anabisha? Mimi niko mbele ya Nyundo TV hapa na Battle TV, mtu aje akane aseme wewe muongo. Kama unataka kuzungumza ushabiki, zungumza kiushabiki. Mimi nazungumza uasilia Yanga hii, Yanga ya Max Nzengeli, manga ya Yanga ya Komkom, manga ya Yanga yao sijui, si ndio? Imepoteza mataji ambao walioyakuta. Yaani ni sawa sawa unampa mwanao msingi wa 100,000, alafu kesho unamwambia una nini na 80,000, unamsifia. Huo utakuwa uendawazimu.
Wanakwambia Yanga hii ni zaidi ya msimu uliomalizika.
Waseme tu. Hata ukiwauliza JKT wanakuambia JKT ni zaidi kuliko ni iliyopita. Hayo ni maneno tu. Lakini mimi nimekwenda kwa data kwamba Yanga hii inaonekana mpya, Yanga hii imekwenda kupoteza mataji. Kama yuko mwana Yanga anaweza kubisha umati wote hapa aje akae mbele ya mic aseme wewe muongo. Utaisifiaje Yanga hii nzuri aliyakuwa Yanga hii inaporomosha mataji? Yao yao anakuja Yanga kafunguliwa kwenye kabati na Ally Kamwe anamwambia bwana hii ngao ya jamii. Akamwambia mzee funga, akafunga Ally Kamwe. Sio unaelewa vizuri? Privadinho akamchukua yule Max Nzengeli, akamwonyesha kombe la NBC, akamwambia funga. Akaambiwa mataji mangapi? Matatu. Leo akaenda kufungua mbaki mangapi? Alafu mimi nikae mbele ya Nyundo niseme Yanga amefanya vizuri. Yanga imeshuka.
Kwa kile ambacho Simba wanakicheza, wameshinda michezo miwili, wanakicheza wakilinganisha, baadhi ya wanasoka wanakuambia kwamba Simba inashinda, lakini ule mpira ambao watu wameuzoea sio ule ambao wanauona ukilinganisha na watani zenu. Kwa upande wako, kwa jizungumzie kwa Simba ambayo mnapata matokeo uwanja wa Uhuru mnashinda mabao mawili dhidi ya Dodoma Jiji, lakini dhidi ya Mtibwa mnashinda mabao manne, lakini mpira ambao umepigwa kule mashabiki wengi wana mashaka mashaka hivi na mpira ambao unachezwa sasa hivi.
Kwanza ni upongeze sana uongozi wa Simba chini ya Komando Salum Abdalla Teyagen, technical bench zikaongezwa mtaalamu Robertinho. Swali zuri, na kama usingeniuliza usingenitende haki. Unapozungumzia Simba unazungumzia hii Simba nyingine. Simba ambayo miaka miwili iliyopita imekosa mataji, lakini ukitaja Simba Fabian Ngoma ishatuletea taji la ngao ya jamii Tanga tumechukua.
Lakini mpira kuna
Tena hapa kuna vitu viwili nizungumze. Moja, tumechukua taji la ngao la jamii. Pili, tumechukua kwa nani? Pili, tumechukua kwa Max Nzengeli. Hakuna mwana Yanga anaweza kubisha. Kwa hiyo unaponiuliza Simba unaionaje? Naona Simba ya raha ya raha zaidi nafanyaje? Inakuja. Si umeelewa vizuri? Simba hii ambayo miaka mitatu, kuna shemeji yangu mmoja anaitwa Chembela, alikuwa anakuja anatamba, tumechukua makombe yote. Leo hawezi kukaa mbele ya kamera akatamba. Hawezi.
kwa nini?
Tushachukua na sisi moja. Shemeji yangu Chembela kukaa mbele ya Nyundo TV aseme Kisugu muongo, Simba kuchukua taji ya ngao la jamii hawezi. Haji kutamba kama mwanzo mataji yote matatu. Kwa hiyo unaponiuliza Simba hii, Simba hii nzuri. Tuko vizuri, tuko sawa sawa, tuko vizuri. Kikubwa ni waombe mashabiki tu wa Simba tuendelee kuwaunga mkono Simba hii ili kuhakikisha tunakwenda vizuri zaidi, kwa sababu tunajua tarehe 16 ya mwezi wa 9 tuna jukumu kubwa sana katika nchi ya Zambia kwenye jiji la Ndola. Niwaambie wana Simba tu wakae vizuri, wakae sawa sawa, tunakwenda kufanya shughuli Zambia.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamika Kisugu, wanakwambia kwamba wakiangalia wanavyojitoa wachezaji wa Yanga na wa Simba ni tofauti. Wachezaji wa Simba kama kuna ubisho mwingi sana uwanjani, watu wanalalamika ile kasi hakuna.
Kwanza wape hongera sana mashabiki wanaosema Yanga inajitoa. Wangejitoa Mkwakwani Tanga. Wangejitoa Mkwakwani Tanga, ambapo mbele yake kulikuwa na tournament. Bato, Nyundo, niwaambie tu, mpira umevamiwa. Waliovamia mpira si watu wa mpira. Na ndio maana leo ukimuona konda wa daladala anaweza kukwambia Robertinho sio mwalimu. Fundi uwasi anapiga mabati kwenye nyumba anakuambia huyu sio mwalimu. Brother, sifa ya kwanza ya timu ni kuhakikisha kuchukua tournament. Nimefurahi ndugu yangu Nasoro kapiga makofi hapa. Najua hii inamaanisha nini? Kuto kujua kanuni za football. Unapokwenda kutumia kanuni za football, na ndio maana swali ambalo Dosa ulilompiga Dosa kakwepa. Kwanza Dosa anatakiwa akili kwamba ni kweli Yanga matokeo aliyoyapata yote kacheza katika uwanja mmoja. Kama mtu wa mpira cha pili anatakiwa akili kwamba kuna faida ya kucheza kwenye uwanja mmoja. Na ndio maana kwenye rekodi zake anasema mabingwa wote duniani kakuta naongoza ligi. Mimi nitampa ofa kubwa, anaambie bingwa gani aliyecheza katika uwanja mmoja ukimuondoa Yanga? Bingwa gani aliyecheza uwanja mmoja ukimuondoa Yanga?
Kisugu amejaribu kuelezea kwamba why Yanga inashinda katika uwanja mmoja. Tumecheza Benjamin Mkapa dhidi ya Kaizer Chiefs, tumemfunga pale. Tumecheza na Azam katika mkoa wa Tanga, tumemfunga pale. Tumecheza na Simba pale, dakika 90 zimemalizika 0-0. Mwamuzi hakuwa rafiki katika mchezo wetu, aliamua kupeleka furaha katika upande fulani, lakini tunamwambia hivi, tumecheza viwanja tofauti tofauti na Azam Complex. Msimu uliopita tumecheza nchi tofauti mpaka tumekwenda katika fainali ya CAF Confederation Africa. Kwa maana hizi akae na takwimu hizi. Tunacheza pale Chamazi, tutatoka Chamazi tutakwenda uwanja mwingine. Tunawaambia uwanja wowote watakaoona ni sahihi wao kuwapangia Yanga, mabingwa watetezi, mabingwa watarajao, sisi tupo tayari kuwasikiliza wao wanataka tutumie uwanja gani. Narudia tena kukwambia investment ya Yanga ni kubwa mno katika bara la Afrika. Kwa maana hiyo, unapomleta mchezaji huyu anacheza katika kiwanja chochote ambacho tutakwenda kukitumia. Ni waahidi mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu ya Yanga, tumeanza kwa furaha, tutamaliza kwa furaha. Nipo hapa nimeanza kwa kuvaa suti kwa sababu nimekaa katika kilele cha furaha ya mpira Tanzania. Save the date. Leo ni tarehe 28, sikosei. 29, leo 30. 30, mpe jibu. Tarehe ngapi leo?
Jibu langu liko hivi, anasema wameanza kwa furaha na watamaliza kwa nini?
Muulize swali moja. Tarehe ngapi? Muulize tarehe ngapi? Muulize tarehe ngapi afu ajibu basi.
Tarehe 30.
Asitoe maelezo.
Tarehe 30 leo.
Save the date. Leo tarehe 30 mwezi wa 8. Tutatumia pale miezi 8 kuwa katika kilele cha uongozi wa NBC Premier League. Tutakuja hapa na nakwambia tena, save hii. Tutakaa pale miezi 8. Miezi 8 pale mpaka tutakuja tuambiwa bodi ya ligi watakuja kutupangia ni uwanja gani twende tukachukue kombe letu.